Naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia vipimo vinne vya kujua kama mpenzi wako anakupenda kweli au ni tapeli tu, anakudanganya, hana thamani yoyote juu yako. Sasa leo ukiweza kujua vipimo hivi vinne, basi nakupa uhakika maisha yako ndani ya mahusiano hayatasumbuka tena. Inawezekana ni muda mrefu sasa unatumia muda mwingi, nguvu nyingi, akili nyingi kwa mpenzi ambaye kumbe ni tapeli, kumbe anakudanganya, kumbe anakuongopea. Kwa umejikuta umetumia kila jitihada yoyote, lakini hakuna matokeo yoyote utakayoyapata kwa sababu unadanganywa tu, unapigwa changa la macho. Lakini leo ningeomba jua haya mambo manne. Kitu cha kwanza kabisa au kipimo cha kwanza kabisa cha kujua mpenzi wako kama anakupenda kweli au anakudanganya ni tapeli tu. Hebu angalia hichi, mpime juu ya uwezo wake wa kukubali na kuvumilia madhaifu yako. Kumbuka, kila mwanadamu hapa duniani ana mapungufu, ana udhaifu, ana mambo ambayo hayako sawa, na hii ndo system ya maisha ya mwanadamu. Inawezekana unajua hiki lakini hichi ukifahamu. Inawezekana unapendelea hiki, hiki ukipendelea. Inawezekana uko hivi na mwingine yuko hivi, kumbe huo ndo udhaifu wako, kwamba kitu fulani hujui na mwenzako anajua. Sasa je, yule mpenzi wako ana uwezo wa kuvumilia udhaifu wako wa kimwili? Let's say wewe ni mlemavu wa kiungo fulani. Je, anaweza avumilie udhaifu wako wa kihisia? Inawezekana wewe ni mtu ambaye ni vulnerable, ni rahisi sana kukata tamaa. Je, anaweza kuvumilia na kutia moyo? Inawezekana una udhaifu wa kimaumbile, labda baadhi ya kiungo chako cha mwili hakiko sawa. Je, anaweza akivumilie na kupende jinsi ulivyo? Lakini pia anaweza kuvumilia udhaifu wako wa kifedha. Let's say wewe ni maskini lakini bado unapambana ili ufanikiwe. Je, ana uwezo wa kuvumilia na kusupport ili mpige hatua mfike mbali na mwe watu wa tofauti? Au ni mtu ambaye amekuja akakuta una fedha akakuona ni dhaifu kwa kiasi fulani, basi anaamua kukimbie, ashushe thamani yako na akupotezee kabisa. Sasa ukiona ni mtu anakuvumilia, anavumilia hayo mambo au udhaifu wako huo, jua huyo ana mapenzi ya dhati na sio tapeli. Lakini akifanya tofauti na hapo, jua huyo lazima uanze ku question mark, lakini pia mweke mbali na mpotezee kabisa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili au kipimo cha pili ambacho nakushauri kizingatie ni kumpima kwa kuangalia asilimia ya jinsi anavyokuheshimu au anavyoheshimu maisha yako. Je, ana asilimia ngapi ya heshima juu yako? Inawezekana ni mpenzi ambaye umempata lakini anakudharau, anakudhalilisha, anakutukana, anakuonea, anakuendesha, anakutawala, hawasiliani kwa muda mwafaka. Leo kawasiliana hivi, kesho unashangaa na kupotezea siku mbili tatu, kesho kutwa yake ndo anakuwa oh, nilikuwa busy, nilikuwa nini. Sasa kama ulikuwa busy, kwa nini hukunipa taarifa? Ukiona ni mpenzi wako anakuambia hivyo, jua ana udhaifu, huyo hafai kabisa. Mtu ambaye anakuwa na excuse nyingi, mtu ambaye anapenda kujitetea mbele yako, huyo haoni thamani yako, ila anachezea akili yako. Mpime kwa hiyo, na hakika utajua na utachukua maamuzi. Lakini cha tatu, kipimo cha tatu ni mpime kwa maamuzi yake ya kihisia na misimamo yake juu yako. Je, ana misimamo gani? Ni mtu ambaye ana huzuni, ana wasiwasi juu yako, hakuamini, haamini uwezo wako, hakuthamini. Je, ni mtu ambaye ukifanya jambo anakuja juu analipinga kwa sababu anahisi unaenda kumharibia? Kumbuka, kwenye maisha ya mapenzi, usipoweza kujikuta kwamba mpenzi wako anakusupport, anakukubalia, lakini pia anakupa nafasi ya kujadiliana, anakupa nafasi kwenye maamuzi, anakupa nafasi ya kutoa msimamo wako, na baadhi ya misimamo akakubali, mingine mkashauriana, huyo hakupendi. Ukiona ni mpenzi wako hakupi ile nafasi ya maamuzi, nafasi ya kutoa hisia zako, jua huyo ni hatari na ni sumu ambayo imejificha ndani. Inawezekana kwa nje ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu ambaye anatengeneza mazingira ya kuja kukupotezea, kukuumiza au kukutengenezea ile hali ya maumivu ya moyo. Sasa kabla ya hayo yote kutokea, hebu gundua na chukua hatua mapema. Lakini kipimo cha nne na cha mwisho ni mpime ukiwa kwenye kipindi kigumu. Unapopitia kipindi kigumu cha maisha, aidha ni umaskini, aidha Umepata hasara, aidha umefiwa, aidha umepata tatizo na mshtuko fulani kwenye maisha yako, ndio utaweza kugundua ni mtu fulani huyu ananipenda, mpenzi wangu huyu ananipenda, watu fulani wananipenda. Watu wengi ambao wamekuja kukimbiwa ni kile kipindi cha hali ngumu. Unapopitia kipindi kigumu ndio rahisi kupima haswa watu fulani wananipenda, mtu fulani ananipenda. Sasa ukipitia kipindi hicho kigumu, mshukuru kwamba kimekuja ni kama kipimo chako wewe cha kugundua mapenzi ya dhati na mapenzi ya ulaghai. Ningependa uzingatie haya. Tumia vipimo hivi kumpima mpenzi wako, na hapa utapata uhakika kama anakupenda kweli au anakuchezea tu, anakupenda kweli au nitapeli tu, anakupenda kweli au anakudanganya. Mpime, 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 usipuuze hichi ili usije ukajuta mbele ya safari. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuwa mwana darasa hili, na mimi naahidi sitokuangusha hata siku moja. Nitazidi kufanya vitu ambavyo vitakufanya uwe ni bora wa thamani na anayejielewa, anayejiamini, anayejikubali na anayejithamini hapa duniani na ndani ya mahusiano yako. Johaness John, see you on the next lesson.